Kama unakumbuka. Ndio maana Miquissone alitunyanyasa. Kama unakumbuka vizuri, akija hapo anaanza kurelax. Kapombe naye sasa hivi kachoka, yule kocha anashindwa kupumzisha. Kapombe katoa madongo kote, magoli mawili Kapombe kule.
Ulisema unataka wachezaji gani sasa ulisema unataka wachezaji gani sasa wapange katika?
Tunataka ajibu tumuone na Mkude ndo tutalizika sisi hapa. Hata tukifungwa tutashukuru. Wale ndio wenye Simba yao.
Lakini kwa nini mko hapa kusubiri kwa shambulia wachezaji na kuwazomea? Kwa sababu wakishinda mbona mnashangilia? Leo wamepoteza mnasubiri kuwazomea.
Yanga tunataka tuwe kama Yanga. Yanga akifanya kitu anafanya kweli, wanawazoea mashabiki na kuwapiga mawe. Tumewachoka hawa watu, wametuzoea.
Mnasubiri kuwazomea.
Mimi nitawazomea na leo ndo mwisho kukanyaga taifa. Siji. Haiwezi timu kubwa itoke kule iende shirikisho wapi na wapi.
Lakini Manchester anatoka UEFA Champions anaenda
Ulaya, Ulaya kwa sema Ulaya, sisi tunasema hapa Tanzania hii Simba, kumbe Simba inacheza na Instagram. Simba inacheza na Instagram, inacheza na WhatsApp, inacheza na YouTube. Kumbe uwanjani hamna kitu, magazeti yanatupamba. Inatutajia wachezaji tunaamini ndio, kumbe hamna kitu. Na mimi nasemaje? Kuanzia leo mimi namfuata Manara Yanga.
Unamfuata?
Manara Yanga.
Kwa sababu gani?
Bora niende kule nikamshangilia Aucho, japokuwa mimi siipenda lakini bora nikamshangilia Aucho. Basi nishamaliza mkono na bora.
Yote ni sababu ya kipigo cha Jwaneng bro.
Eh?
Sababu ya Jwaneng Galaxy kipigo chao ndio kinakupeleka Yanga sasa.
Hamna timu. Mimi Simba damu.
Wewe sio Simba damu.
Simba
damu. Kufungwa ni jambo la kawaida. Manchester juzi kafungwa goli nani kafungwa goli ngapi? Manchester kafungwa goli ngapi juzi?
Lakini na nyie Lakini mbona mnasubiria kuwazomea wachezaji hapa?
Wajiuzulu timu. Tunasubiria tuwazomee hiyo ati akili kwa sababu wanalipwa hela nyingi. Wametuudhi. Sisi wengine tunasubiriwa huko, tunaenda kuishi vipi? Tunasubiri watu wameweka midomo hivi, tunaenda kwa sababu tunakujibu nini sisi? Unaona? Wanatuletea ujinga kwa sababu gani? Mnalipwa hela nyingi, mna relax, mna enjoy, kila kitu wanapata. Kitu gani kitafanya mpaka wasipate ushindi? Alafu kocha naye katulia tu hivi, hata hawatishi wachezaji wake, ametulia tu hivi.
Hamna kukimbia. Makofi ya nini? Napiga makofi ya nini? Mkubwa hamna lolote yani. Mnakaa tu kwenye basi mnalipwa mishahara hamna lolote. Mnalipwa tu mishahara hamna lolote, mnakaa kwenye basi huko.
Kwanza klabu bingwa upo nyumbani.
Hakuna kiwango kimeshuka wala kimepanda. Tunasimama kwamba timu imepoteza, si ndio? Kwa kama imepoteza tuipongeze na kuiunga mkono kama inavyoshindaga. Si ndio manake? Sasa kesho kutwa tuna mechi ya ligi, si ndio? Viongozi wa kazi ya kufanya, mashabiki kazi yetu ni kushangilia na kuzomea. Sasa kama kuzomea tuzomee kwa amani, lakini tukumbuke hawa wachezaji si ndio watupeleka robo finali.
Wao mnasubiri kuwazomea, ni ndio lengo lenu kwa
Kuwazomea. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa shamba waache kuzomea wachezaji. Umeelewa? Hawa wachezaji kesho kutwa tunahitaji kuwashangilia kwenye ligi. Leo hii hata mtu atakwambia Simba mbovu eti kwa sababu imefungwa leo. Wewe tangu uanze kuipenda Simba unaiona imefungwa mara ngapi? Mbona hujawahi kuiacha uende timu nyingine? Kama unaona Simba mbovu ni kwa sababu imefungwa leo, hama nenda timu nyingine. Sawa? Lakini solution ya kusema kwamba kila siku Simba ikifungwa ni mbovu. Simba kwa sababu kaondoka Chama. Simba Chama angekufa kama Mafisango ingekuwaje sasa? Kwa sababu Chama anatafuta maisha. Simba sio babake kama mamake, kama Manara ashawahi kusema hivyo. Simba sio babake wala mamake. Achela, wewe utamuimba Chama leo? Blaza.
Tunaelekea kwenye shirikisho, nadhani Simba itashindwa kufanya vizuri kwenye shirikisho.
Ah, bro, Simba ni level nyingine. Umenielewa? Nisikilize mimi nakuaminisha, mimi ni shabiki wa Simba. Mimi ndio shabiki wa Simba.
Level ya leo ya Simba na Jwaneng Galaxy imekuwa tofauti lakini.
Kweli kabisa. Kwa sababu ukiangalia mechi ya leo kwa maono yangu mimi ilikuwa inamhitaji sana Chris Mugalu. Umenielewa? Kwa sababu mechi ilikuwa inahitaji matokeo hata ya kulinda. Na mi Boko natoka mimi nasikitika kwa sababu kutoka kwa Boko tayari ni pigo. Kwa hiyo ukiangalia hatuna sababu sisi. Tunatakiwa tujipange na shirikisho, tunatakiwa tujipange na ligi kuu.
Wapo wanaolalamikia sababu ya Morrison, wapo wanaolalamikia mwalimu, wapo wanaolalamikia wachezaji. Wewe unadhani kosa kubwa lilikuwa ni wapi katika mchezo wa leo?
Oh, kosa kubwa lilikuwa Jwaneng Galaxy kupata magoli. Si ndio? Hili ndio kosa lililofanyika. Hakuna mwalimu wala hakuna Morrison wala hakuna Manula, ila kosa tumefungwa. Hili ndio kosa. Tusingefungwa kosa usingeliona linaongeleka hapa. Umenielewa? Huu ndio mpira wa miguu. Sasa akija mtu akwambia kosa lilikuwa kwa Manula. Huyu Manula anavodakaga mpaka anaitwa mikono mia. Analeka risasi, ndio huyu huyu.
Kwa Manula hana baya.
Aishi Manula hana baya, aishi milele. Shabalala hana baya, aishi milele. Joash Onyango pamoja na Pascal wao. Hakuna waje watu wakilishe kwenye ligi wajitoe, sisi tunataka matokeo. Wameshafungwa, tunasahau, tunaangalia tena mechi nyingine. Umeelewa? Tunacheza ligi kesho kutwa, wachezaji wetu tunawapenda, uongozi tunaupenda. Walipokosea wakae mazoezini kwao, Wakae maeneo yao, wajipange. Sisi tupo kwa sababu yao na kwa sababu ya Simba. Tupo nao mwanzo mwisho. Hatuna cha kusubiri
Vikombe vingapi nadhani Simba anaondoka navyo msimu huu?
kwa msimu huu, kwa hivi vya ndani. Sasa unategemea zaidi ya Simba nani? Hivyo nikuulize kwa mfano, huyu ni Aishi Manula leo kakosea, mechi ijayo anaweza kakaa Beno. Je, akiumia yule mdaka mishale aliyopigwa nje ndani, je, mechi anakaa nani sasa golini? Si atakaa Beno, atakaa Kisubi, sawa? Huku atakaa nani sasa? Ndio sisi tuna kikosi, tunaposema tuna kikosi, kufungwa ni matokeo ya mpira. Barcelona saizi kashuka kwenye utawala mpira, si ndio? Brazil kala saba, si ndio? Lakini ukimwangalia Man U, si huyo hapo na Ronaldo wao, si ndio? Huu ndio mpira blaza. Wachezaji hawa ni wa kwetu, tuwapigie makofi, tuwapongeze, wamepambana kwa sababu ya Simba. Uongozi tunauvunja nguvu tunapolumbana. Simba nguvu moja.
Basi imekwisha hiyo.
Asante sana.
Pamoja.
Mwanangu Jako. Mimi cha kwanza ni mzalendo. Vile vile nimeumia sana na haya matokeo. Na vile vile nimetoka ni mbali. Sawa, kuja kuishabikia timu yetu ya Simba. Sawa. Swala utani tuweke kwenye Simba na Yanga, lakini sio kitaifa. Kitaifa tusimame kwenye
Nini kimekukera?
Lakini leo Simba amekuwa na uzembe kidogo, ndio maana amepoteza mchezo leo. Umeona uzembe sehemu gani?
Simba kiujumla bado hajaungana. Hajaungana na bado kuna makosa mengi sana. Sawa. Kwa hiyo ningeomba mwalimu ndio aliangalia makosa ya timu.
Lakini hiyo jezi uliyovaa na vitu unavyoviongea inawezekana ulikuwa na jezi nyekundu hivi au?
Kwa hiyo vile vile unajua nini kwamba Simba na Yanga ni kitu hiki kimoja, lakini inapokuja issue ya michuano ya kimataifa tunasimama kama taifa. Sawa, tunasimama kama taifa.
Kwa unadhani wapi ambapo amekosea leo Simba?
Anayejua ni mwalimu, sio mimi.
Kwako kishabiki wewe umeonaje mchezo?
Shabiki mimi nimeona mpira mzuri, umecheza mpira mzuri, ila makosa ni mengi.
Inawezekana makosa uliyofanya wewe ukatoka mapema ndio aliyofanya Simba pia leo.
Kilichofanyika leo jiwe moja ndio hilo, baba na mama wote wamekufa chali. Kwa hiyo tujipange mwakani, tujue tumefanya kosa gani. Tukishaligundua basi tuondoe huu Simba na Yanga, kwa sababu muda mwingine mpira wa Tanzania unashinda kuendelea kwa sababu ya siasa nyingi.
Kwa hiyo inawezekana matatizo yako na mtani yote yanafanana, sio?
Siwezi kusema huyu ametoka kwenye hatua ya awali ambayo yeye aliingia tayari kwenye hatua ya pili. Mimi nimetoka kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo issue ni moja.
Hakuna mwenye afadhali.
Hakuna mwenye afadhali.
Basi imeisha.
Hamna mwenye afadhali.
Mwaka wa mateso umefika kwa Simba, sio?
Mashabiki wa Simba wenzangu, nakuombeni, mwaka wa mateso umefika. Waacheni wenzetu nao watambe. Yale ya Udisongo amekuja tena kwa sajili kina Shibobu kina nani tena, tumeona tumeona kwenye simu tumearudia. Mwaka huu sisi Simba, mashabiki wa Simba mwaka huu tumepigwa na kitu kizito, tumepigwa na kitu kizito kichwani.
Hiyo ni kwa mechi za ndani na mechi za nje.
Na
Hiyo ni kwa mechi za ndani na nje, yani mwaka huu hamwambuli kitu.
sina nani nao ubingwa, hata ubingwa. Bro, tumecheza na biashara pale, umeona mwenyewe. Sisi tunakaa yani tunashinda kufunga biashara.
Nadhani wachezaji waliopo Yanga, amini waliopo Simba sasa hivi hawaitendei haki jezi ya Simba.
Sijui kusema neno yao, labda uwezo wao, kwa sababu kuna wakati kuna kiongozi watuambia kiongozi wetu kwamba Aucho hana haja kucheza Simba. Sisi tunamshangaa sana kiongozi anaongea maneno kama kiongozi. Na mpira sio ngumi, yani mpira ni wa wazi ndio unaonekana. Mambo anafanya Aucho mchezaji wa Simba hapa sasa hivi umpati.
Kwa kikosi walichonacho Yanga hamwambuli chochote msimu huu.
Mimi sina kubali sababu ukiangalia Yanga wana kila kitu. Watashambulia, watakushambulia, watapata goli, watarudi watachezea mpira, watakuja wata defense, utapata goli. Yaani wana kila kitu wanacho. Yaani kila kitu.
Lakini Morrison naye anachezea mpira, mbona anaingia ubaridi mapema hivi?
Huyo naye akate vitunguu na ndevu yake, mumpe hela akanyoe ndevu. Sisi sio nataka mpira, tunataka comedy. Kama tunataka comedy tungesajili kina Mpoki. Sisi tunataka comedy, tunataka mpira bro.
Neno moja kwa
Dada samani. Hilo swali lako siwezi kulijibu.
Neno moja kwa muhamasishaji wa klabu ya Simba ambaye alisema leo endapo Simba itafungwa atatembea uchi.
Bro, samani kidogo nataka hapo kidogo nikazie. Umesikia bro? Simba kuna wakati Simba mimi viongozi wangu wa Simba niliona kama vile Simba imekuwa kwamba Manara ameondoka Simba, ukitafuta wasemaji wa kibongo, ukitafuta wasemaji wa kibongo wa kumzidi Manara hamna, si ndio? Kama wasemaji wa kusema wa kumzidi Manara hamna, wewe cha kufanya badilisha mambo kuongea ongea umbeombea na wakina Mwijaku kina nani waache wakaongea kina Harmonize huko Instagram. Sisi si watu waache, tuongee tu mpira.
Au kwa Manara ukisema timu inafanya vizuri watu tunaona uwanjani. Wewe ukatuongopea kwamba timu inafanya vizuri afu timu inafanya vibaya. Kwa hiyo Mwijaku atuache tu. Si hatuwataki, hatuwataki, hatutaki hata msemaji. Si hatutaki hata msemaji. Huyo Mwijaku tena atukome Mwijaku. Mwijaku atukome, hatumtaki sisi.
Msemaji hatutaki.
Akamwongelea.